Kaskazini, kaunti ya Busia, wameonywa dhidi ya kuuza ardhi zao kwa njia zinazokiuka sheria za wakazi wengine karibu na wao. Akizungumza, naibu kamishna wa eneo la Teso Kaskazini Solomon Kitai amebaini kuwa anatatizika katika bodi ya ardhi kutetea familia zilizoathirika, huku akiwahimiza wanunuzi kutonunua ardhi bila idhini ya ofisi yake. Aidha, Kitai amekashifu machifu wanaohusika katika unyakuzi wa ardhi, haswa magaidi katika sekta ya sukari.
Mimi naitwa Moses Omoi. Vile vile.
Mambo ya land grabbing. Jamani, mambo ya watu kupokonywa, kunyang'anywa mashamba yao. This is very serious. Na mimi hiyo nawachia chief, hiyo ni kazi yenu. Chief, assistant chief, Lukuru. Wananchi hawa wakinyang'anywa shamba na nyinyi muko hapa, si mimi na nyinyi.
Unataka kutransfer kwa mtu, mimi ndo nitaandika kitu inaitwa consent ya kutransfer hiyo shamba. Kuna zingine zinafanywa chini ya maji, sijui inapitia wapi. So ukiona hiyo consent sija sign, don't accept it. Kwa hivyo mama, usiwe na wasiwasi ati mzee atauza shamba bila wewe kujua, ama mzee uko na wasiwasi mama atauza shamba bila wewe kujua.
Na kamati ya uhusiano wa vyama